Mwanzo nilikuuliza kuhusu P Diddy, ulimzungumzia zenu ukasema ana mambo ya kishetani na ukayataja. Lakini kwa Afrika wasanii wengi sana wameenda kukutana na P Diddy, tumeona video zao nyingi sana. Tumemwona Burna Boy pia alienda akakutana na P Diddy. Hiyo ni Nigeria, unaona kina Wizkid, lakini pia kwetu Tanzania pia tunaye msanii wetu mkubwa kutoka Usafini pia naye alienda alikutana na P Diddy. Sasa pengine unalipi sasa au unahisi pia kuna chochote ambacho kimeendelea katika wasanii hao?
Ndio maana nimekwambia kama wewe unaenda, mnamwona hata Diamond Platnumz alikuwa Portugal, unafanya show umevaa sketi kama mwanamke, sio? Umeshaelewa? Kama mimi hapa nitoke eti niende Ujerumani alafu mnione nimevaa sketi, wewe na kuingia akilini, maana yake mpaka unavalishwa hilo sketi kuna kitu.
Si ni swaga,
Sketi sketi ni swaga.
ubunifu.
Sisi ni Watanzania, bora hata nivae nguo ya Kimasai na rungu la Kimasai nawakilisha Tanzania, sio sketi. Kwa hiyo ninachowaambia tu wasanii, kama unafanya mziki wako, lizika tu hata na East Africa. Fanya ngoma zao kali, iti Kenya, iti Uganda, utapata show, utapingiza pesa. Ndio kama unavyoona wasanii wa Uganda. Ulishawahi kuona msanii wa Uganda anahangaika na Ulaya kutafuta collab, akina Chameleone, akina Bebe, kwa akina Bobi Wine? Hawahangaiki. Na hizo nchi zote nimezunguka. Unaona Rwanda kuna msanii gani anahangaika na Marekani? Lakini sisi Tanzania ni ulimbukeni. Ukiona huyo mwenzako kaimba na Rick Ross, na wewe unang'ang'ana eti na wewe uwe na collab na PD, utapigwa miti. Shanaelewa vizuri. So lizika na engo yako. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi mengi yanaibuka, mengi yanaibuka, na ndio hicho hicho kitu kilimfanya Lukamba alivyofika kwa P Diddy alitaka kupigwa biti, ndio maana kakimbia hadi Wasafi. Mbona unacheka? Shanaelewa vizuri. Yeah.
Sawa. Umemtaja Lukamba kwamba alienda kwa P Diddy, is that true? Lakini pia bosi wake naye walienda huko. Kuna interview moja ya bosi wake Lukamba kutokea Usafini.
Babu Tale. Mbona unaogopaga kutaja majina?
Na
Mbona unaogopaga kutaja majina?
tunaongea. Kwa hiyo nitaje majina. Sawa. Sasa
Kwa sababu tukiwa tunasema mtu fulani wa Tanzania wataelewa. Mimi napendaga nataja jina.
okay. Ukitaja wewe inatosha. Sawa, amesikika akisema kwamba tulienda Marekani na Swizz Beatz alitutembeza tembeza sehemu, lakini tulivyotaka kwenda kwenye party ya P Diddy, Swizz Beatz akawa mkali, akatupa dereva, akamwambia warudishe huko hotelini kwao, unaona. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho alikiongea Babu Tale. Lakini pia kuna interview moja ya muda mrefu kidogo ambayo aliifanya msanii namba 1 Tanzania kutokea Usafini, anasema walienda kwenye party, alizungumzia kidogo kuhusiana na ile party, unaona. Sasa kuna watu ambao wanashambulia, wengine wana take easy, wengine wanashambulia wakiunganisha na zile doti za Babu Tale, kwa mambo yanakuwa mengi. Pengine sasa kwako wewe ndugu yangu Konki Master, una lipi la kusema?
Mimi walivyokuwa Marekani sikuwepo. Kama waliliwa mimi hainihusu.
Uliwa na mamba.
Kwa hiyo kama waliliwa mimi sijui kwa sababu sikuwa nao. Kwa hiyo hilo wanalijua wao. Kwa hiyo siwezi kusema hawa walifanya. Kwa hiyo na ndio maana Mwenyezi Mungu alivyo na nguvu, wamejikuta tu wenyewe wanalopoka lopoka. Sababu unajua hata mchawi ukiloga sana watu, kaua sana watu, siku yako ya kufa lazima utakuwa unataja hata majina. Nilimuua fulani, yani unaweweseka. Nilimuua fulani, Nilimuua fulani. Wachawi waga wanakufaga hivi. So hata inchi tunavyoiona, Babu Tale anaongea, Lukamba anaongea, Diamond anaongea, wamejikuta ameropoka. Kwa hiyo swala la kwamba waliliwa wanajua wao, kwa sababu sikuwa nao Marekani. Lakini mimi ninavyojua mziki ulipo sasa hivi duniani ni wa shetani. Kila msanii unayemuona wewe anawika sasa hivi duniani anamilikiwa na shetani, na anamilikiwa na shetani maana yake anamilikiwa na Freemason. Sababu vyombo vyote vikubwa vya habari, TV zote kubwa, ukitaka kuwa promoted, mziki wako uze, albamu yako iuze, lazima uungane na wale watu. Na ukiungana na wale watu, masharti ndo hayo. Ndio maana wasi vijana wa Tanzania, iwe kina Mario, kina Harmonize, kina nani, fanya game yako, ulizika. Ukipiga show zako Kenya, Uganda, wapi, utaishi better life tu. Lakini acha kukimbilia makolabu huko nje. Kule nje kumechafuka. Kila msanii kule ana roho mbaya, sababu anayoyapitia yeye hawezi kukupa msaada bure. Sio, umeelewa vizuri? Mimi nishawahi kukaa na Diamond siku moja, akaniambia hakuna wasanii wana roho mbaya kama wa Marekani. Na kweli wana roho mbaya, kwa sababu wametokea, most of them wametoka kwenye familia maskini. So ndio maana yakipata hela hivi, mara unaliona nimenunua magari 10, macheni. Ulishaona kuona msanii wa kizungu ana macheni? Ulishawahi kuona msanii wa kizungu wa Marekani au Uingereza ana magari 10? Unakuta tu ana nyumba yake nzuri na gari moja. Lakini haya mablaki haya, sababu yametoka familia maskini, yakipata zile hela yamezipata kwa mateso. Huwezi kuifaidi hela yake, lazima nayo upitie mateso. Hiyo alishawahi kuniambia Diamond mwenyewe. Nafikiri hata akiona interview atathibitisha. Mimi sije kukutana nao, ila yeye ndo waga anakutana nao. Ila akaniambia, bro, hawa jamaa wana roho mbaya sana. Sababu most of them, iwa kina Lil Wayne, wa kina Kanye, kina Jay-Z, wametoka familia maskini. Watoto wao sasa hivi ndio wamezaliwa, kwa sababu sasa hivi hawa wasanii sasa wana nini? Sio, umeelewa vizuri? Lakini wasanii wote ni sasa unavyoona Tanzania hapa, hakuna msanii aliyetoka familia tajiri. Wote tumetoka familia maskini. Kila msanii hapa Tanzania. Na ndio maana watu wengi wenye talent, hata hiyo wacheza mpira, hata hapa Tanzania hiyo wacheza mpira tumetoka familia maskini. Kwa hiyo hicho hicho kitu, vipaji hivi, sijui ilikuwaje Mwenyezi Mungu vipaji akavitoa kwa kizazi kilichotoka poor family, familia maskini. Na ndio maana wasanii wa Marekani wengi, hata wengi hawajasoma. Kwa sababu, kwa nini hawajasoma? Walikuwa wakienda shule, walimu ni wazungu, wanabaguliwa. Kuona kuta yule black anasusa darasa, anaenda kuuza madawa. Hiyo alishawahi kuongea Lil Wayne kwamba alikuwa ananyanyapaliwa darasani, kwa hiyo akawa anatoka shule. Kwa sababu unakuta mwalimu ni mzungu, yeye anawasikiliza wale watoto wa yani unaelewa, darasani mko na wazungu wanafunzi wenzako, lakini mwalimu ni wa, kwa hiyo anajali wale black anafanya nini? Ndio maana nipokuambia walikuwa wanaingia mtaani kuuza madawa ya kulevya, ndio alichokisemaga hata Lil Wayne. So wale wakipata hela wameipata kwa mateso. Kwa hiyo huwezi ile hela yake au akakupromote kirahisi rahisi, lazima na uteseke kama yeye alivyofanya nini, alivyoteseka. Ni sawa sawa hela ya mtu aliyeua mamake huwezi kuifaidi bure. Atakwambia twende huku, na wewe ukaue mamako, na wewe ukaue watoto wako. Kwa hiyo hayo ni maisha ya nani? Ya shetani. Yeah.
Na wasanii wengi maisha yao ya kishetani.
Wengi sana sasa hivi maisha yao ya kishetani, tena Afrika hapa, Tanzania hapa, vijana wadogo sasa hivi ni wachawi wakubwa mno. Ndio maana unaona hata interview nyingi mimi nakaga, unasikia Dogo Janja ameniibia nyota yangu, usikia giza. Fulani ameniibia nyota yangu. Sasa hivi kuna wasanii hawashikani hata mikono. Eti ukishikana na mwenzako mikono eti sasa kama hapa eti tushikane mkono utaibaje nyota yangu?
Ni uchawi tu.
Uchawi, yani akili ziko kwenye uchawi tu. Ndio maana naposema dunia ni ya shetani. Tamaa, kila kijana sasa hivi ana tamaa. Ukiachilia tu wasanii, hata mabinti sasa hivi. Binti eti anawaza iPhone, yani anakuwa malaya kwa sababu ya iPhone.
Jambo la hovyo.
Dunia ni mbaya sana. Unakuta wanachuo wako sehemu za starehe wanalazimisha kunywa majaga master, kunywa mahenesi. Wewe ni mwanachuo, hiyo hela ya kununua Jaga Master una. Mtu anakufanya kwa sababu ya Jaga Master. Mtu anakufanya kwa sababu ya iPhone, simu. Yaani unamsaliti Mwenyezi Mungu kwa sababu ya simu. Ndio maana unaona sasa hivi hata Dar es Salaam hapa unakuta wasichana wanaendesha vigari, yale sio magari yao, ni ya kukodisha. Yaani mtu anataka aonekana na gari wakati kakodisha. Yaani anakuwa changudoa ili apate pesa akodishe gari. Akifika sehemu akipaki aonekane yeye sister du, kwamba ana hela wakati gari la kukodisha. Wanakuwa watumwa China, wanakuwa malaya, wanasafiri wanakuwa malaya. Shetani huyo. Kwa hiyo dunia sasa hivi iko kwenye kiganja cha shetani mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Kwa hiyo watch your back. Na ndio maana sasa hivi hata mtoto wako mlinde sana. Sasa hivi unaweza ukashangaa tu mtoto wako anacheza pale nje, nashangaa tu jitu linamchukua kapotea. Uzisikie hizo story. Alafu mtoto anaenda anauawa. Kuna story moja kule wapi watoto wanaibiwa. Tena wanatuma vijana wadogo wanagawa 5,000. Yaani mtoto anagawa 5,000 kwenda kuiba mtoto. Alafu watoto wananyongwa wanawekwa kwenye maboksi. Alafu mtu anakuja na gari ana hela anawajaza kwenye gari. Watoto wakiwa kwenye maboksi tayari ni marehemu. Anawapeleka wapi? Hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo dunia ya sasa hivi ni ya shetani. Na ukitaka shetani akukamate, kuwa na tamaa. Kama una laki yako, rizika na laki yako. Acha tamaa.
Shukrani sana.
Ubarikiwe sana.